Sehemu ya pili ambapo tutakuwa tunazungusha mjadala huu hadi mwendo wa saa 6:30 hivi. Kwa hivyo tuna nusu saa kujadili masuala kadha wa kadha. Nataka tuangazie swala ambalo ni la kumwaga taka katika afisi za Kenya Power. Serikali ya kaunti ya Nairobi ikiamua kulipiza kisasi kwa kile ambacho inasema ni kwamba haikuwa inasikilizwa. Walikuwa na mazungumzo, majadiliano na serikali na vile vile na Kenya Power, lakini Kenya Power ikaja ikakata umeme katika ofisi ya ukusanyaji ushuru na baadhi ya taasisi za serikali ya kaunti ya Nairobi. Je, tuanzie katika mzozo wa huu wa taasisi mbili kuu, Kenya Power na serikali ya kaunti ya Nairobi. Leo nimemsikia Abdulswamad Sharif Nassir awali akisema ilikuwa sawa kwa Sakaja kuchukua hatua kama ile. Je, ilikuwa sawa kumwaga taka katika afisi za Stima Plaza, daktari?
Asante sana. Naweza sema ya kwamba ilikuwa sawa na haikuwa sawa. Ilikuwa sawa kwa sababu wakati walimwaga taka, stima iliweza kurejeshwa. Ndio nasema ilikuwa sawa. Haikuwa sawa kwa sababu ni tabia mbaya. Unapomwaga taka mahali pasipo si nzuri. Idara zote mbili, kampuni ya Kenya Power ina shida zake, kaunti ya Nairobi ina shida zake. Wakati kampuni ya stima inapokata stima ili kaunti ya Nairobi ilipe, pia kaunti ya Nairobi inadai kampuni ya Kenya Power hela nyingi sana, takriban bilioni 4.8 za ada za kupitishia nyaya za umeme, bili ya maji. So Sakaja anasema mtulipie ada ya kupitishia nyaya za umeme 4.8 billion. Okay? Mtulipie bili ya maji. Upande ule mwingine wanafuta pia, wanasema mulipe nini? Ada za mulipe bili ya stima. So yote mbili, wakati kampuni ya umeme wanasema ya kwamba hawajalipa bili ya stima, pia Sakaja anasema hamjalipa bili ya maji, hamjatupea ada za kupitishia nyaya. So unaona kila mtu anafuta upande wake. Wakati walimwaga taka kulikuwa na mazungumzo. Kama hawangemwaga taka hakungekuwa na mazungumzo. So wakati mwingine unaweza ukatumia mbinu finyu ama mbinu kali sana ili kuitisha mazungumzo. Na kwangu ilifanya kazi. Ilifanya kazi. Na mambo yanaendelea, na stima iliregeshwa
Na takataka zikachukua siku nyingine moja.
na takataka zikachukuliwa. So ilifanya kazi. Baadaye Sakaja akaja akasema ya kwamba tulifanya kosa. Wakatengeneza keki pale, wakaenda wakaomba msamaha, ili walikuja wakazungumza kwa meza. So ilifanya kazi. Ilifanya kazi.
Tela.
Suleiman, tulifikaje sehemu ambayo viongozi inabidi wamwagiane taka ofisini ili waweze kuketi chini wazungumze? Kama sisi ni demokrasia ambayo tunasema imekomaa, tulifikaje sehemu ambayo viongozi wako na ofisi katika jiji moja na hawawezi kupiga simu wazungumze na waseme ya kwamba tukutane kwenye boardroom tuamue tutafanyaje jambo hili. Kama tuna deni yenu na mna deni yetu, tuone tutasaidianaje kivipi. Utachukuaje taka uende kumwaga kwenye ofisi ya Kenya Power and Lighting? Pengine unajaribu kuhakikisha kwamba wamelipa ada zao, lakini sewage ambayo umemwaga kule inapitiwa na wananchi. Wanakanyaga wakienda nyumbani. Wengi wa wananchi hao haujawapatia maji ya kutosha hapa Nairobi kama gavana. Hawana maji ya kutosha, kwa hivyo hata pengine hawana maji ya kuosha viatu vyao kila siku. Hivyo viatu vitafika nyumbani, pengine kuna watoto pale watacheza na hivyo viatu wapate magonjwa. Wakitembea wanatembea na mtanisamehea na vinyesi kwenye viatu vyao. Vinyesi viko na ugonjwa nyingi ndani yao. Environmentally, yani haifai kabisa kuchukua sewage. Kama ingekuwa inawezekana ya kwamba sewage haina shida, tungekuwa tunajiokotea wenyewe.
Hili jambo la kuclean sewage linafanywa na City Council kwa sababu ni jambo ambalo linahitajika, linahitaji usafi wa hali ya juu sana ili kuhakikisha kwamba magonjwa ambayo yanapatikana katika waste ama sewage yasikuja tena kuja kuwapata nani binadamu.
Yanaweza kudhibitiwa.
Kama kiongozi yani kiongozi mkuu katika Nairobi County ambaye unakuja kufanya jambo kama hilo, ni jambo la kusikitisha sana. Ni kuonesha ya kwamba katika serikali hii kuna watu wengi sana ambao wamejipata katika serikali hii ambao hawajatokwa na ubwabwa wa mtoto shingoni. Ni muhimu watu wawache utoto, wajihusishe katika uongozi ambao unaonesha Wakenya kwamba wanaelewa. Tumewapa nguvu, tumewapa resources ili waweze kutuserve, sio kutufanyia mambo ambayo inafanya ikae ni kama wanafikiri wanaongoza panya, kwa sababu kama walikuwa wanamwaga kinyesi kwenye panya ingeeleweka. Kuna wananchi wanapitia pale, kuna wafanyikazi pale ndani ya KPLC, wengine wao ambao hawajihusishi katika vita zao, wengine ni wapiga kura wa Gavana Sakaja, hawakumpigia kura ili waje wakanyage kinyesi.
Wengine ni wapiga kura bado wa gavana Sakaja.
Na shida ya gavana wa Nairobi sio kinyesi peke yake pale KPLC. Nairobi County ni chafu. Ameshindwa hadi kufanya usafi wa hali ya chini kabisa, ameshindwa. Na ndio maana ikifika wakati wa kumwaga kinyesi katika ndani ofisi ya KPLC hakusita hata kidogo, kwa sababu amezoea uchafu ule. Ni muhimu kabisa viongozi wajifanye kama viongozi na wahakikishe ya kwamba wanafika ile kipimo ambayo tulikuwa tumeweka katika chapter 6 ya Constitution. Ile chapter 6 haikubali kiongozi ambaye anafikiria vile ambao hawa viongozi walifikiria. Ilibidi wamwage kinyesi ili wakuje kukata keki. Mbona kukata keki mara moja wakule kama watu ambao wanajielewa, wazungumze na waamue tutafanya hivi kuhusu ada.
Meli.
Kwanza mimi nitasema ibilisi wa mtu ni mtu. Kuweka taka kwenye ofisi moja bila kujali wapangaji wengine, kwa sababu kwenye jumba hilo si mpangaji si Kenya Power peke yake. Kuna wapangaji wengine, kuna wenye mahoteli na kadhalika. Pili, inaleta hoja ya deni za kiserikali. Idara moja ya serikali inadai nyingine. Lazima tufikirie njia mbadala wa njia ya kutafuta deni hizo. Kwa mfano, ikiwa kuna idara ya serikali inategemea idara nyingine, wanaweza kukadiria ni shilingi fulani fulani tunahitaji, na ili pesa zile zikiingia katika akaunti za Wizara ya Fedha ziweze kugawanywa kulingana na mahitaji hayo, kuliko serikali inachukua pesa inapatia idara ya serikali kisha irudi ilipe serikali. Haileti maana, haileti njia moja. Alafu katika katiba yetu kuna mpangilio wa jinsi serikali kuu inafanya kazi na serikali za gatuzi. Pia kuna njia ambazo tunaweza kutafuta madeni yetu ili tusije tukawadhuru raia. Huyu ni kiongozi ambaye labda wakati mwingine angetaka kuwa rais. Je, atakubali nchi ya Uchina ije imwage taka huku kwa sababu tuna deni ili tuweze kulipwa ama tulipe deni hilo? Ni tabia mbaya. Hakuna jambo ambalo ni zuri kama kuketi na kusikizana. Japo viongozi hawa wakati mwingine wanangoja kufika katika viwango vya juu vya visa kama hivyo ili waweze kuketi. Tuwe na uongozi ambao unaweza kuketi, uweze kujadiliana madeni haya tutafanya nini. Halafu kati ya Wakenya wafanyikazi, sheria haikuruhusu kuchukua shuruti la kufanya kosa kutoka kwa sababu bosi amesema ufanye, kwa sababu mkubwa amesema ufanye. Dereva yule aliyepeleka gari lile na kumwaga taka anastahili kuchukuliwa hatua. Kisha tuje juu, nani alimwambia? Mpaka tufike kwa yule wa kwanza, kwa sababu hapo kuna sheria zimevunjwa. Hata wakikata keki tunataka kujua hiyo keki ndio kuleni mlishiba, lakini swali ni sheria ile ulivunja wewe. Yeri leo ungeenda kwa labda tajiri wako ana deni, uweke kinyesi ama takataka kwenye ofisi yake, unafikiri utakuwa kazini kesho? La hasha. Tabia mbaya ambao viongozi wetu wanazidi kuonyesha, na kipengee cha 6 cha katiba inasema jinsi ambavyo viongozi wanastahili kukaa na kufanya kazi zao.
Ndio.
Kwa hivyo hapo walikoseana heshima, Wakukata umeme hata sisi tukikosa kulipa umeme tunakatiwa umeme, hiyo ni kawaida.
Tunakatiwa.
Lakini si eti tukikosa kulipa madeni ya mengine tunaletewa taka nyumbani.
Lakini nikuulize hili na nitatarajia nyote mulijibu. Na umezungumzia kwa nini tusikae chini tuangalie. Mimi nakudai 15 na nidai 4, kata zako zangu zimebaki 6, nilipe zangu 6. Hili linawezekana kisheria?
Linawezekana kwa sababu nikiandika cheki ya bilioni 4.8, kisha tuketi hapo nawe andika ya bilioni ngapi? 3.5. Nikiweka pesa hizi kwenye akaunti zako zinaingia, zangu zinatoka. Tumemaliza deni. Labda deni hilo dogo, hata unasikia gavana aliyekuwepo Mike Mbuvi Sonko anasema madeni haya yalikuwa wakati wa Aladwa, yalikuwa wakati wa Hisa, yalikuwa wakati. Kwa hivyo si eti tutaenda tumalize deni wakati mmoja. Na hizi ni idara za serikali ambazo zinahudumia Wakenya. Wakenya waliokosa huduma katika Stima Plaza hiyo siku watalipwa na nani? Kuna mtu alisafiri kutoka Turkana kuja kupata huduma Stima Plaza, akapata takataka. Zitahudumiwa na watahudumiwa na nani?
Stella, swala la check off, wanaweza fanyiana hiyo check off?
Inawezekana kisheria, lakini changamoto ambayo iko kwa sasa ni kwa sababu consumption yetu kama nchi huwa inapimwa katika mita. Kwa hivyo kila mtu analipa kulingana na consumption yake. Na ndio maana pengine kuna mambo ambayo wanafaa wafanye ama mikakati ambayo wanafaa waweke kuelewa kila department inatumia kiasi gani, na wanapofanya bajeti wafanye bajeti kulingana na consumption yao ili waweze kulipa. Hauwezi kuwa unajua ya kwamba kampuni yako inatumia stima kiasi fulani alafu una budget chini, hautaweza kumaliza deni. Shida ya pili ni kwamba serikali hawaogopi kuwa na madeni za ndani. Kwa muda mrefu wamekuwa wako na shida kama hizo, gari zinapelekwa katika kufanyiwa nani repair, pengine malipo hayafanywi na kadhalika. Pia kuweza kuwajibika katika kulipa madeni, kuhakikisha kwamba hawazisukumi nyingi sana kwenda mbele, inaweza kuwa ni vizuri sana. Kaunti tumesikia kwamba wanapokea hela nyingi sana katika ada. Ni muhimu tu walipe mambo ambayo wanafaa kulipa na KPLC walipe deni zao mara moja, kwa sababu wote wanapokea malipo kutoka kwa wananchi, na wasipopokea malipo kama alivyosema mwenzangu Meli, wanatukatia stima. Hawa wenyewe pia wawajibike katika kulipa zile bills. Ikipita sana na kuna pengine iliyosalia, hakikisha kwamba wao wenyewe wanazungumza kivyao vile ambavyo wataweza kusettle zile bill bila kutuhusisha sisi kama wananchi, kwa sababu kuna bills nyingi ambazo ndani ya serikali hazilipwi, wanaendelea na hawasumbuani bure, lakini inafaa waweze kuwajibika pia ndani ya serikali ili uzito usirudi kwa wananchi baada wameshalipa ada na wamelipa ushuru, kuhakikisha kwamba services ziweze kuwafikia.
Daktari, umesema kwamba Kenya Power inadaiwa bilioni 4.6.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nao ukiangalia huku pia kuna bilioni kadhaa zinadaiwa.
Ndio.
Tukae chini tuambiane, wewe unadai bilioni 10, sawa, zangu ni 4. Sawa, mimi nishakata zako 4, kata zangu 4. Kwa hivyo mimi ndo nakudai 6.
Ndio.
Hili linaweza kuwaleta pamoja na wakafikiana hili, na kaunti labda ilipe ama Kenya Power ilipe, kwa sababu yeye ndo deni lake ni kubwa.
Ndio. Asante sana. Mambo ya check off, ya kwamba unanidai hii nikulipe hii na hii ikatane hivi. Wenzangu wamesema kwamba inawezekana, lakini kwangu sioni kama itawezekana. Kama una deni la Kenya Power utasema vile utalipa. Na wewe kama uko na deni ya nyaya za umeme kupitishia mahali ama bili ya maji, utasema vile utafanya. Hakuna mambo kwa serikali ya kusema ya kwamba unanidai hii na kudai hii, balance ni ngapi? Issues of procurement is different. How things was procured, vile ilipangwa ni tofauti sana.
Ndio.
So hakuna kukuja kwa meza ya kwamba unanidai hii na kudai hii, balance ni hii, hakuna.
Wewe lipa.
Kulingana na mimi, wewe lipa ya maji, utalipa ngapi? Na hii ingine utamaliza lini? Aya, na wewe pia ya stima ni pesa ngapi?
Lakini sasa
Utalipa namna gani? Kwa sababu serikali inarithi mali na deni pia.
ndio. Kwa sababu ya muda.
Suleiman, pengine wacha niseme jambo moja. Unajua katika kampuni ambazo tuko nazo katika nchi yetu, Hata katika NGOs kuna mara nyingi unapata kuna hela ziko huku, wanadai huku. Kwa mfano katika NGOs unapotumiwa nani funds na donor, huwa wanakutumia funds kulingana na ile amount ambayo wanafaa kutumia. Wakati wanapokutumia milioni 3 US dollars na mlikuwa mmebaki na pengine $50,000 ambazo mlikuwa mnafaa kuwarudishia, badala ya kuwalazimisha mlipe ile 50,000 alafu ndio watumie $3 million, wanakata ile 50,000 kwa ile amount ambayo wanatuma, alafu wanatuma kile ambacho wanafanya, wana normalize katika nani documentation inaandikwa ili iweze kueleweka.
Inakatwa.
Yeyote ambaye anakuja kufanya audit anaangalia, anajua kwamba walituma less 50,000 kwa sababu tayari walikuwa na 50,000. Sababu ya kufanya jambo kama hilo ni kuhakikisha kwamba wana epuka malipo ya bank transfers na processing ya zile pesa, kwa sababu wakati mwingine ni hela nyingi ambazo zinaweza tumika kusaidia wananchi. Vile ambavyo kampuni zinafanya vile na kampuni nyingi hapa huwa zinafanya procurement vile vile tu, kama Safaricom inafanya procurement vile vile, lakini ikiwezekana ya kwamba mnaweza kuandika kwa makaratasi iweze kuelezeka vizuri na ionekane bayana ya kwamba kuna hela kule, kuna hela huku, zina cancel. Tunasema ya kwamba transfers hazitafanywa, lakini itakuwa recorded ya kwamba ile amount ambayo ni deni kule ime cancel ya huku na hii amount ya huku ime cancel. Shida ya serikali ni kuhakikisha ya kwamba kuna paper trail, yani documentation za kuonyesha kwamba transaction ilifanyika, pesa ziliingia, pesa zilitoka.
Inarudishwa.
Kama wanaweza kuwa na documentation, hakuna shida yoyote kuhusu malipo.
Kwa sababu ya muda, unadhani hatua hii ya gavana inaweza kuanzisha mchakato kumbandua mamlakani? Maanake wengi wameanza kuona hilo ni kama limeanza kujitokeza sasa hivi.
Inafaa ianzishe mchakato kumwondoa ofisini. Tabia ambayo ametuonyesha kama gavana inamaanisha ya kwamba hata hafai kuwa gavana wa kaunti kabisa. Uongozi wake unafaa kuwa uongozi ambao unapita nani upeo wa viongozi ambao yani iwe ya maadili na iweze kuonyesha kwamba ako na adabu tu, simple adabu, yani kuhakikisha kwamba hata wananchi wakimwangalia wanaweza kumuiga.
Maadili.
Anataka watoto wa shule ambazo anapatia chakula wamwangalie kivipi, kama yeye ni mtu wa kwenda kutupa kinyesi katika shule. Na alivyosema mwenzangu Meli, hatutarajia kwamba nchi nyingine itakuja Kenya atakapokuwa president na akubali waweze kumwaga kinyesi hapa Kenya. Mbona yeye mwenyewe anafanya tabia kama hizo? Haifai. Ameonyesha kwamba hata hafai kuwa governor hata wachana na governor, hata chief wa village.
Meli.
Unajua katika viwango fulani fulani tunadaiana na kudaiwa. Kwa mfano, kuna wanakandarasi hawajawahi kulipwa na NMS. Wao pia wanaweza kuleta vinyesi pale City Hall. Naona nao kama gavana anaweza kufanya hivyo, ni vile vile. Gachagua alitolewa kwa madai ya kuwa na tabia nyingine mbaya mbaya kama hii tu. Ni vile tu hakumwaga taka yake, alikuwa ya mdomoni. Sasa huyu amemwaga mwanzo, amehatarisha maisha ya watu, ameharibu biashara za watu. Kwa hivyo mchakato wa kumwondoa unaweza kuanza wakati wowote. Japo tu shida ambayo tunayo ni kwamba alijiunga na chama ambacho labda baba ana usemi mkubwa, labda atasamehewa, lakini na unaona kwamba katika City Hall amewaweka wabunge wa upinzani karibu sana, wajumbe wale pali pazuri sana.
Pahali pazuri, bustani la waridi.
Kwa hivyo nina wasiwasi ikiwa wanaweza kuanzisha mchakato wa kumwondoa, lakini iwe funzo na iwe onyo kwake. Wakati mwingine mambo hujadiliwa kila wakati, si wakati wa fujo na kuleta zogo hapa na pale. Yeye ni gavana, yeye ana watoto ambao wanamwangalia kama kiongozi. Kuna vijana wanamwangalia kama kiongozi. Kama sasa yeye atakuwa kielelezo cha aina hiyo, Kenya itaelekea wapi? Kwa hivyo afikirie kwanza, na kama inawezekana atoe hata kuomba msamaha watu wa Nairobi, kwa sababu gari zile zilisimama pale siku mbili tatu, ziliacha kazi ya kuokota taka kwingine. Kuna wafanyikazi wamepokea mshahara kwa kuweka magari tu yamesimama Stima Plaza. Kwa hivyo swali ni hivi ndivyo tutakuwa tukifanya kazi ama jambo hili limetokea, aombe msamaha, asamehewe, kisha tusonge mbele. Kwa sababu kikulacho kinguoni mwako.
Daktari.
Yule ambaye
Suleiman, kumbuka kwamba kuna mtu aliondolewa ofisi kwa kumchuna mtu pua. Sembuse yeye.
sembuse yeye.
Daktari.
Ndio. Wenzangu wamezungumza kuhusu Sakaja. Gavana Sakaja amefanya kazi nzuri sana. Ni hii taka tu wanasema ya kwamba amefanya vibaya, lakini mgala muue na haki mpe.
Amefanya kazi nzuri pande gani daktari?
Amefanya kazi nzuri sana.
Ndio labda hawa wenye kucheka pia labda waone.
Hata wanajua, hata Meli sahi amesema ya kwamba amehusisha wale viongozi, amewaleta pamoja. Hilo ni jambo nzuri sana. Hujasikia furugu katika kaunti ya Nairobi, hujasikia kuondolewa kwa gavana, amewaleta pamoja. Kuna ule utulivu katika Nairobi, na nilisema ya kwamba utulivu wa kisiasa ni taka tu.
Utulivu wa kisiasa.
Pasipo nataka, kuna jambo gani lingine watazungumzia?
Nataka tumalizie hili kwa ufupi.
Hamuna.
Daktari anakosea sana. Daktari jameni.
Acha malize hoja yake.
Nikimaliza tu, Stella ameleta hoja ya NGOs kuhusisha na serikali. Mpango ya NGOs ni tofauti na serikali. Kumbuka tunapoelekea June, kama kaunti hawajatumia hela fulani, huo wanarudisha.
Ndio.
Kwa nini isisemekane ya kwamba wacha wakae nayo so that mwakani tunapoingia ule mwaka ingine wanaweza wakatumia? Kwa nini wanaregesha? Ndipo nikasema ya kwamba kama una deni ya maji unalipa deni ya maji kando, kama una deni ya
Ya umeme.
ada ya stima unalipa kando. So uwezi ukaleta mfano ya NGO ukahusisha na serikali, haiwezekani. So Stella, sitaki ujibu, ndio tuendelee.
Salama, nimefananisha na hata kama ni kulipa, nasema kama ni kulipana, si hela wanazo wajarudisha treasury. Wa normalize katika makaratasi ijulikane kwamba wame cancel.
Kwa sababu ya muda nataka tuangalie chama kipya cha Martha Karua. Kwa ufupi tumebaki na dakika kama 5 hivi. Unadhani, wacha niliite shela hili jipya ambalo amelivaa Martha Karua litampa mwonekano mpya kwa wananchi?
Amna tofauti na NAK. Yule kinara ni yule yule tu. Kutakuwa na tofauti tu iwapo atapata ataungana na wenzake.
Ndio.
Iwapo atapata muungano na wenzake, labda Kalonzo, labda wale vinara wengine, inaweza ikaleta mabadiliko kiasi. Lakini ikiwa ni chama cha PLP, People Liberation Party, na kinara ni Martha Karua, hamna, msitu ni ile ile tu, hamna tofauti. Sawa na Rais William Ruto anapoondoka kwa Jubilee anaunda UDA, yule yule ni yule yule tu. So hakuna tofauti, ila tu akiungana na wenzake, akiungana muungano thabiti na wenzake, kunaweza ukaleta changamoto kwa wengine.
Muungano ndio la msingi. Agara mtaani wanasema mabuyu ni yale yale, ni rangi tu, yasikuchanganye, mengine yako manjano, mengine mekundu, ladha ni ile ile.
Ni kweli yote ni mabuyu na ni kama naelewa kile ambacho anajaribu kufanya Mheshimiwa Martha. Kwa sasa Wakenya kilio chao ni kwamba wanataka mabadiliko na wanasema wamegandamizwa kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo kugeuza lugha, kugeuza jina ya party ili iweze kuwa na jina ambalo linawaambia Wakenya kwamba hapa ndio mkikuja mtaweza kuwa liberated.
Liberate.
Ndio jambo ambalo anajaribu kufanya, lakini kuna yale ambayo ama historia yake ya kisiasa ambayo inamfuata hata katika PLP. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana aweze kutingisha hiyo na iondoe, ya kwanza. La pili ni kwamba wakati huu si wakati wa kufanya siasa ya chama moja ambayo unasimama peke yako. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba anatengeneza hii outfit ili aweze kunegotiate ama aweze kujihusisha katika mazungumzo wakati ambapo watu watakuwa wanafanya ugavi wa uongozi. Lakini pia naona ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba anatengeneza outfit ambayo watu wataona kama ni outfit mpya ya kuingiza katika miungano ambayo yanabuniwa sasa hivi kwa sababu za siasa. Kubadilisha jina, ndiyo jina imebadilika, lakini maadili ambayo kiongozi Martha Karua anasimamia hayatabadilika kwa sababu ni Mabuyu ni yale yale.
Meli, ama wewe kwako ni kanzu ndio mpya, shekhe ni yule yule?
Msitu unabadilika, nyani ni yule yule ambaye hakuweza hata kupata kura 10 nyumbani kwake. Lakini katika biashara huwa tunasema ni rebranding. Labda anajaribu kuvaa nguo jipya aonekane mrembo, lakini ni yule yule tu tunamjua. Ukiangalia hata sherehe hiyo ya kuzindua chama ilikuwa na majamaa wamekaa wana baridi, wana njaa. Aliyechangamsha kikundi kile labda ni Onyonka na Jimmy Wanjigi, lakini wale wengine walikaa wasiwasi na kukosekana kwa baba kwenye meza hiyo. Jambo ambalo ninasema siasa ya nchi hii ni baba, na baba ndio siasa. Akiingia pale kuchangamsha wale majamaa, anaweza kuwachangamsha, na uungwaji mkono hautoki kwa sababu umekuja na chama kipya. Alikuwa na NARC Kenya ikakataa kuvuma, PLP itakataa kuvuma kwa sababu ya nini? Pia lazima angalie ana hela za kutosha kuuza chama. Chama lazima kiuzwe, sio eti kupaka rangi jumba la NARC Kenya na kuita PLP na kuita wazee wawili watatu eti sasa atauza. Wale wazee, kumbuka, Gachagua anaanzisha chama chake Mei, Kitui ana chama chake, Wamalwa ana chama chake.
Mei.
Je, wakati gani unajua watakuja pamoja kama wakati wa 2002 waamue sasa vuguvugu kubwa litengenezwe ambalo labda linaweza kumng'oa rais mamlakani?
Kwa sababu ya muda mimi sitakuwa na la ziada. Niwashukuru sana kwa kuja kuyazungumzia masuala haya. Tuliyapanga mengi, lakini muda nao haujaturuhusu kuyajadili yote kwa leo, lakini nafahamu tuliyozungumza yamekuwa na maana na natija kwa mtazamaji. Niwashukuru sana kwa kuja studioni Daktari Benjamin Koskei ambaye ni mhadhiri katika chuo cha Kenyatta University hapa jijini Nairobi, na vile vile pia nimekuwa naye Sami Meli ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na Stella Agara ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi. Shukran sana, tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo ambazo zimejiri.